Sasa niongee mambo machache ya kufahamu kuhusu fedha. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu wetu si ufalme wa kimaskini. Ufalme wa Mungu wetu sio ufalme wa kimaskini au sio ufalme maskini. Ufalme wa Mungu wetu sio ufalme maskini. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 34. Mimi nataka ule mstari wa 26. Anasema Mungu ambaye ni baba yetu ndio anayewalisha ndege wa angani. Mungu ambaye ni baba yetu, yani ufalme wetu ndio unaolisha ndege wote walioko duniani. Ndege wote wanalishwa na baba yetu. Ndege wote. Kuna ndege wengi sana, wengi mno, wengi mno, lakini anayewalisha ni baba yetu. Huwezi ukasema Mungu ni maskini kama anaweza kulisha ndege wote walioko Tanzania, ndege wote walioko Kenya, walioko East Africa, dunia nzima, wote. Na sio tu ndege. Ukisoma Zaburi ya 104, ule mstari wa Zaburi ya 104, ukisoma hiyo Zaburi yote ya 104 utaona Mungu analisha wanyama wa aina mbalimbali. Sasa mimi nasoma mstari kadhaa. Mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema hivi, wana simba unguruma wakitaka mawindo. Maana yake simba hawa ni wanyama pia wa mituni, wananguruma wakitaka nini? Mawindo. Bila sema ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Maana yake hata wanyama wa porini wanamtegemea nani? Mungu ambaye ni baba yako, ili waweze kula. Na tunaona kuna wanyama wanaishi miaka mingi, yani mpaka anazeeka. Maana yake Mungu anamlisha. Huwezi ukasema huyo Mungu ni maskini. Huwezi ukasema ufalme wa huyo Mungu ni maskini kama anaweza kulisha watu wake au viumbe vyake. Lakini pia twende mstari wa 27. Anasema hao wote wanakungoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wake. Maana yake viumbe vyote vinamngoja Mungu awape chakula chao kwa wakati wake. Na mstari wa 28 anasema wewe uwapa, wao wanakiokota. Maana yake kuna wanyama wengine wanakiokota chakula chao, lakini kukiokota haimaanishi kwamba Mungu hajahusika kwenye upatikanaji wa chakula chao. Alafu pia anasema wewe wakunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Mungu anahudumia na analisha wanyama wote. Na sio ameanza hii kazi miaka 4 iliyopita. Ameanza tangu alipoziumba mbingu na nchi mpaka leo, na kesho atafanya hii kazi, na kesho kutwa atafanya hii kazi, na hata miaka 10 ijayo kama Yesu hajarudi ataendelea kufanya hii kazi. Na wanyama wataendelea kuwepo na wanaendelea kuzaliana na wanaendelea kuongezeka, lakini Mungu ndiye anayewapa chakula chao. Sasa huyu Mungu huwezi ukasema ni maskini. Lakini pia jambo lingine, hata kule mbinguni, kitabu cha Ufunuo, napenda kitabu cha Ufunuo kwa sababu ameongelea vizuri kule mbinguni. Ufunuo sura ya 4 ule mstari wa 4. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 4 anasema kule mbinguni kuna viti 24 vimemzunguka Mungu, vimezunguka ile kiti cha enzi, na anasema kuna wazee wameketi juu ya hivi viti, na anasema hao wazee juu ya vichwa vyao wamevikwa taji ya dhahabu. Mungu anatumia dhahabu kutengeneza taji za watu kule mbinguni. Huyu ni Mungu ambaye sio maskini. Aya, twende tena Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14. Anasema hivi, anasema kisha nikaona natazama wingu jeupe. Anasema na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Lakini juu ya kichwa chake amevaa nini? Taji ya dhahabu. Tunaona kule kwa Mungu dhahabu sio shida. Dhahabu sio shida. Aya, twende andiko lingine, kitabu cha Ufunuo hiyo hiyo 21. Tunaongelea ufalme wa Mungu wetu sio maskini. Ufalme wa Mungu wetu sio maskini. Ufunuo sura ya 21 ule mstari wa 10. Ufunuo 21, tusome ule mstari wa 10. Anaongea kwa habari ya mji mpya ambao Mungu anatutengenezea. Anasema akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha mji ule mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi. Sasa huu mji ulikuwa umetengenezwa kwa namna za ajabu sana. Lakini mimi nitaenda ule mstari wa 15.
Anasema naye yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na malango yake na ukuta wake. Alikuwa na mwanzi wa nini? Wa futi inayotumika kupima ule mji, futi au kamba au nichukulie futi zile za mafundi, futi inayotumika kupima ni ya dhahabu. Huwezi ukasema huyu Mungu ni maskini kama anatumia futi ya dhahabu. Yaani hakuna, mimi sijui kama kuna fundi yoyote ambaye nyumbani kwake futi anayotumia kupima anatumia futi ya dhahabu. Labda kama yupo mpenzi msikilizaji, sijui. Lakini pia jambo lingine, sio tu anatumia, we imagine kipimo kinachotumika kupima ni cha dhahabu. Sasa huo mji je, utakuwa umejengwa na nini kama kipimo tu cha kupimia kimejengwa na dhahabu? Mstari wa 19 sasa anasema na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna, kwa vito vya thamani, na sio tu vito vya thamani, vya kila namna. Madini yoyote unayoyafahamu yametumika kujenga ule mji. Anasema hivi, msingi wake kwanza ulikuwa yaspi, Wa pili ulikuwa na samawi, wa tatu ulikuwa na kalkedoni, wa nne ulikuwa na zumaridi. Haya ni madini. Wa tano sadoniki, wa sita akiki, wa saba krisolitho, wa nane zabarajadi, wa tisa yakuti ya manjano, ya 10 krisopraso, Wa 11 hiakintho, wa 12 amethisto. Yote haya ni madini. Mstari unaofuata wa 21 anasema na ile milango 12 ni lulu 12. Ni lulu zimejenga mlango. Shandarabaya. Lulu zimetumika kujenga mlango. Huyu mtu hawezi akawa, huyu mtu baba hawezi akawa maskini.
Haiwezekani.
Maanake kule mbinguni hawana shida na hivi vitu. Tofali za mbinguni ni madini, ni dhahabu. Halafu anasema pia, anasema na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo king'avu. Yaani Mungu akitaka kuwa, Mungu yuko kila mahali. Hana hata akitaka kwenda mahali hahitaji hata gari kwenda, lakini ametengeneza njia za dhahabu. Lami za mbinguni ni dhahabu. Huwezi ukasema ufalme wetu ni maskini. Kwa huu mtazamo, ufalme wetu sio maskini.